Vodacom na TPB Bank wanakuletea huduma mpya ya Songesha ambayo itakusaidia pale unapohitaji zaidi. Songesha ni huduma inayokuwezesha kumalizia miamala yako bila kwikwi hata ukiwa na salio pungufu la M-Pesa. Jinsi ya kujiunga na huduma ya Songesha: piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6 huduma za kifedha, halafu chagua namba 5 Songesha, kisha kubali vigezo na masharti, kisha weka namba ya siri. Baada ya hapo utapokea ujumbe wa uthibitisho kuwa umeshajiunga na huduma ya Songesha. Kumbuka, kujiunga na Songesha ni mara moja tu. Songesha na M-Pesa. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Leo hapa Shinyanga ni kwa ajili ya kukutanisha makamanda wa mikoa ya Simiyu, Mwanza, Geita, Kagera na Shinyanga. Tuzungumzie haya matatizo ya mauaji ambayo yanatokana na imani za kishirikina. Haya mauaji yamekuwa yanajitokeza ni muda mrefu. Toka wakati mimi nikiwa RCO hapa, nikiwa RPC, imekuwa ni kama mazoea. Imekuwa watu wanacheza na maisha ya watu. Watu wanasema mauaji yanatokana na imani ya ushirikina, ambayo mimi nafikiria sasa ni muda mwafaka wa kushughulika nao vizuri sana. Kwa sababu huwa najiuliza, mtu anapouguliwa mtoto wake anampata wapi mtu wa kuchinja au ya kuua mtu mwingine? Ni lazima kuna kikundi cha watu ambao wamespecialize kwa ajili ya kufanya mauaji haya. Lakini lazima kuna watu ambao kazi yao ni kwa ajili ya kupiga ramli chonganishi. Lakini lazima kuna watu ambao wakiuguliwa, wakiwa na tatizo lolote kutokana na imani yao, wanakwenda kumtafuta mganga wa kienyeji. Kwa hiyo tumekutana hapa kupanga mikakati ya kushughulika na hili swala. Nasema kushughulika na hili swala. Nataka hili swala liishe. Na kama sio kuisha, lipungue kwa kiasi kikubwa. Napenda Watanzania wanielewe. Mikoa hii ya kanda, watu wengi, wazee wetu wanakufa kwa sababu ya haya mambo ya imani. Kama ni elimu, tumetoa elimu ya kutosha. Makamanda wananielewa. Habari ya elimu tumetoa ya kutosha. Habari ya mambo ya dini, viongozi wa dini wamezungumza vya kutosha. Iliyobakia sasa ni enforcement ya sheria. Iliyo sasa ni kupambana nao kama wahalifu na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wenzangu, watatuvumilia kwa sababu lazima watu hawa tuwashughulikie vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Kuna mganga mmoja ambaye yeye tunamtafuta, amekuwa yeye ndio kichocheo cha watu kuuawa, hasa wa machangudoa, kwa maana kwamba anasema wakimbaka mwanamke wakaua wanawake wapatao 59, kwa maana kwamba ukibaka halafu ukimuua ukachukua vitu vyake vya ndani, wewe utakuwa tajiri. Kwa hiyo haya mauaji ndio yanatokea Shinyanga, utasikia mara yanatokea Arusha, utasikia mara yametokea Tanga. Kwa hiyo ni lazima tuwe na operation maalumu ya kushughulika na hao watu. Na bahati nzuri nasema kushughulika nao, na tutashughulika nao vizuri sana. Na viongozi wa vijiji waelewe hili. Manake haya yanapofanyika, ninaamini kwamba baadhi ya viongozi wanajua, baadhi ya familia wanajua. Kule Kibiti Ikwiriri, wananchi wa kule walisema basi, na kweli ikawa basi, haya mambo yalikwisha. Sasa niwaombe wakazi wa Simiyu, Mwanza, Shinyanga, Geita, semeni sasa basi. Na yule tutakayemkamata anahusika na haya asilaumu serikali. Huyu bwana anaitwa nani?
Mwanamiwa.
Mwanamiwa. Huyu mganga anaitwa Mwanamiwa. Ninampa siku 7. Wewe Mwanamiwa, kama ni Mwanamiwa, kama mwana nani, uje umuone RPC wa Shinyanga. Umewatendea vibaya sana Watanzania. Sasa kama utakuja mwenyewe utapatikana, huna namna. Hata kama utakwenda nchi za nje, tuna Interpol, utakamatwa tu. Kwa sababu umefanya mabaya kwa Watanzania. Ni lazima tutakushughulikia vizuri ili sheria ichukue mkondo wake. Na kama unaamini kwamba huna makosa, kama nilivyosema, Mwanamiwa, kwa sababu wewe ni mtu maarufu, nasikia kuna baadhi ya viongozi wanakulinda. Nikutake kwa busara yako umuone RPC wa Shinyanga akuhoji. Baada ya mahojiano utajua unahusika au uhusiki. Kitendo toka mwaka juzi cha kukimbia kujificha haikusaidii.
Kwa sababu kuna watu walikamatwa baadaye, baada ya mambo yakawa yamekwenda yamekufifia, sasa yamerudi tena. Ninaamini Mwanamiwa na timu yake bado wanaendelea kuyafanya haya. Lakini kubwa zaidi, kama Kamishna Sabas, nimetoa maelekezo kwako na makamanda wote wa hii mikoa. Sitaki kusikia habari ya Mtanzania anayeuawa kwa sababu ya imani ya ushirikina. Haya mambo ya hovyo hovyo tunataka kuyalea. Kwa hiyo kwa mjibu huo ni kwamba kikao chetu tunaweka mikakati, mipango kazi kuhakikisha, naamini mwezi huu mmoja operation ikianza watapata majibu yao. Lakini waombe sana Watanzania, sana sana wana Simiyu, wana Shinyanga, wana Geita na mikoa mingine, toweni ushirikiano kwa timu hizo zitakazopita kwenye operation. Na kwa kweli hatuna mchezo na wale wanaofanya ramli chonganishi na wale wanaokata mapanga. Manake hakuna duka ambalo unaweza kukuta wamesema wakata mapanga. Inakuwaje sasa unapoambiwa mtoto wako amerogwa, wewe unajua ukimpata mtu mkata mapanga unamshughulikia? Kwa hiyo maelekezo yetu, ninaamini mwisho wa siku ni lazima tutapata majibu. Na wale wenye tabia za namna hiyo ni watake waache kuanzia leo, hiyo biashara haitalipa tena. Nimekuja kwa jambo moja kubwa. Nimejisikia vibaya sana kusikia bado baadhi ya watu wanauawa mkoa wa Shinyanga. Sasa kwa hiyo tumekuja kujipanga kuhakikisha hao wanaua watu wazima tunawashughulikia sasa. Kwa hiyo tumekuja kuwanyoosha wao kwenye mstari kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa.